Mafundisho makuu. Oh, mchungaji umekaribishwa kwa shangwe.
Wakati tukijifunza tumeona ya kwamba joka anafanya mapambano na hawa waliosalia kwa namna moja ama nyingine, na anapofanya mapambano nao, ni kwa nini anafanya mapambano nao? Ni kwa sababu hawa watu wanafanya mambo yafuatayo. Tukianzia kitabu cha Ufunuo fungu la kwanza, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Neno la Mungu linamzungumza mwanamke aliyevikwa jua. Jua linapotajwa katika Agano Jipya humaanisha Yesu, humaanisha Agano Jipya. Na anapozungumza kuhusiana habari ya Agano Jipya, maana yake ni kwamba hawa waliosalia wanatembea katika misingi neno la Mungu kwa habari ya Agano Jipya. Ametaja habari ya mwezi. Mwezi ni Agano la Kale kwa sababu yale yaliyofanyika katika Agano la Kale yalikuwa ni kivuli cha mambo ambayo yatakuja kufanyika kwa Agano Jipya. Kwa hiyo hawa watu waliosalia wanatembea katika msingi wa neno la Mungu na neno la Mungu pekee. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na fungu la 105, neno la Bwana linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hawa waliosalia wamejenga misingi yao katika maandiko matakatifu, wamejenga misingi yao katika neno la Mungu na wanaendelea kutembea nalo, wakilifanya neno la Mungu kuwa kiongozi wao, wakilifanya neno la Mungu kuwa muhimili mkuu ambao unaweza kuwasaidia katika kila jambo katika maisha yao. Na hii katika neno la Mungu na neno la Mungu pekee, wala hawana ajenda zingine. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 5 na fungu la 39, Yesu anasema, mwayachunguza maandiko mnadhani ya kwamba mna uzima wa milele, kwa sababu hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hawa waliosalia wanatembea na maandiko matakatifu kwa sababu yanamshuhudia Yesu katika maisha yao, na maandiko matakatifu yamefunuliwa wazi na kuonyeshwa wazi ya kwamba ndiyo ambayo yanamfunua Yesu vizuri na ambayo yanatangaza ya kwamba Yesu ni kielelezo chetu. Na kwa maana hiyo ndiyo sababu joka anafanya mapambano na hawa watu, kwa sababu nia yake na kusudi lake ni kuinua ubinafsi. Nia yake na kusudi lake ni kuinua uongo. Nia yake na kusudi lake ni kuinua tamaa na habari ya tabia zingine zote ambazo hazina utukufu mbele za Mungu hata kidogo. Lakini neno la Mungu linatuelekeza kuendelea kusimama katika maandiko matakatifu, hasa katika hii saa ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ni sifa namba moja ambayo inalitambulisha kanisa hili la waliosalia, inalitambulisha kanisa hili la watu ambao wameamua kutembea na neno la Mungu katika maisha yao. Jambo lingine ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 6. Neno la Mungu linasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kanisa hili la waliosalia Naamini ya kwamba kuna wakati ambapo kanisa lilipita katika kipindi kigumu kisichokuwa cha kawaida kuanzia mwaka ule wa 538 hadi ule mwaka wa 1798, ule mwaka wa 1798 ambao kilipita katikati hapo kipindi cha changamoto, kipindi ambacho kweli ilikanyagwa chini. Wakristo waliokuwa wanaamini neno la Mungu na wanatembea na neno la Mungu walitendewa hiana na walipitia mambo magumu katika maisha yao kuliko ilivyowahi kuwa. Kwa hiyo hii pia ni sifa mojawapo ya kulitambulisha kanisa la waliosalia, ya kulitambulisha kanisa hili la masalio kwa namna moja ama nyingine, na inatusaidia kuelewa kwa msingi huo kwa namna moja ama nyingine. Lakini sifa nyingine ni hii katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 17. Hapa zipo sifa mbili. Ufunuo sura ya 17, samahani, sura ya 12 na fungu la 17. Sura ya 12 na fungu la 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu. Hii ni sifa ya tatu ambayo inatusaidia kuweza kulitambulisha hili kanisa la waliosalia. Inatusaidia kulitambulisha hili kanisa la waliosalia kwa sababu hawa watu wanatembea katika amri 10 za Mungu kama zilivyo. Ikiwa utakumbuka jana wakati nazungumza habari ya mabadiliko yaliyotokea katika kipindi hicho, utagundua kwamba amri 10 za Mungu zilibadilishwa kwa namna moja ama nyingine, na watu wakazuiliwa kutembea na Biblia, badala yake wakaambiwa kutumia vitabu vingine. Neno la Mungu linatuelekeza habari ya amri 10 za Mungu, ikiwemo na amri ya 4 ambayo inatukumbusha kuikumbuka Sabato na kuitakasa. Kwa hiyo kanisa hili ni kanisa ambalo linatembea katika msingi wa amri hizo kwa jinsi zilivyo, na wanaendelea kudumisha kila ambacho Mungu alikielekeza kwamba wakifanye. Hata hivyo, inatia moyo ninapokuwa nikisoma kitabu cha Marko sura ya 2 na fungu la 27 kwenda fungu la 28, akawaambia, Sabato haikufanyika kwa ajili ya wanadamu, bali mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Na anaendelea kusema ya kwamba basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajitambulisha na kujionyesha kwamba yeye ni Bwana wa Sabato na yeye ni kiongozi katika habari ya Sabato hiyo. Na ukisoma mahali fulani katika kitabu cha Luka sura ya 4 na fungu lile la 16, Biblia inatambulisha kwamba ilikuwa ni desturi yake, kila Sabato kwenda ndani ya sinagogi na kufanya ibada mahali hapo. Kwa hiyo sifa hii inalitambulisha kanisa la waliosalia, na ndiyo sababu tuko hapa tukiendelea kujifunza habari za neno lake, na tunaendelea kutembea katika misingi hiyo tukitambua ya kwamba hili ndilo kanisa la masalio ambalo linatembea kwa misingi ya maandiko matakatifu kwa jinsi ilivyo, bila kupindisha hata kitu kimoja. Jambo lingine katika fungu hili hili la Ufunuo sura ya 12 na fungu la 17, anasema na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu, kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na fungu la 10, Neno la Mungu linasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Na hili ndilo kanisa pekee ambalo lina roho ya unabii na linatembea katika misingi ya roho ya unabii. Kwa hiyo hii ni sifa kubwa sana ambayo inatutenganisha pia na maeneo mengine na Wakristo wengine pia, kwa sababu roho ya unabii inatusaidia kuelewa kwa uzuri kabisa mahali pale ambapo ni changamoto katika maisha yetu, na inapotufunulia na kutuelekeza, basi tunatembea katika misingi hiyo na tunaendelea kushangilia tukiwa pamoja na Bwana. Kwa hiyo hiyo ni alama ambayo inasaidia kwa ajili ya kuitambulisha kanisa hili la waliosalia. Utume wao ni katika kitabu cha Ufunuo sura 14,
Unapohesabu na kupunguza, unapunguza taratibu.
Ufunuo sura 14 la 6 na la 7. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imewadia. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Neno la Mungu linatukumbusha habari ya jambo la pekee. Hii pia ni alama ambayo inalitambulisha kanisa hili la waliosalia. Ni kanisa ambalo linatembea na injili ya milele, injili ya milele ambayo Mungu wa mbinguni alituagiza katika kitabu cha Mathayo 24 na fungu lile la 14. Tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kanisa hili ambalo tumekabidhiwa injili ya milele kwa ajili ya kuipeleka kwa mataifa, kwa ajili ya kuipeleka kwa watu ambao bado hawajapata nuru hii ambayo sisi tunayo. Ninakutia moyo tunapozungumza na kuendelea kujifunza ya kwamba ni wajibu wangu na ni wajibu wako kuweza kutangaza habari hii njema kwa watu ili waweze kukutana na Mungu katika maisha yao, ili waweze kupata nuru katika maisha yao, waweze kuelewa ni lipi ambalo wanapaswa kufanya na ni lipi ambalo hawapaswi kufanya. Wajibu huo umekabidhiwa mikononi mwetu. Wajibu huo umekabidhiwa mikononi mwetu ya kwamba twende na injili ya milele na tuipeleke kwa watu wengine ili waweze kupata nuru. Habari iliyo njema ni hii: watu wote wa kila rangi, watu wote wa kila sura, watu wote wa kila umbo, kwa namna moja ama nyingine wanakaribishwa katika kanisa hili, wanakaribishwa kwa ajili ya kujiandaa kwa marejeo ya Kristo mara ya pili. Bwana asifiwe. Hiyo ni habari njema ya kwamba injili ya milele inapaswa kwenda kwa kila kabila. Injili ya milele inapaswa kwenda kwa kila lugha. Injili ya milele inapaswa kwenda kwa kila mmoja ambaye anaishi juu ya nchi, ili aweze kuelewa kwamba nini anachopaswa kukifanya katika maisha yake. Kama akiamua kupotea ni yeye, na akiamua kuokolewa ni yeye, lakini wajibu wetu tunapaswa kupeleka habari hii njema kwa watu ili waweze kupata nuru hii na habari njema katika maisha yao. Huyu malaika huyu anatangaza hii habari kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, akisema mcheni Mungu na kumtukuza. Rafiki zangu, Ujumbe ambao tunapaswa kuubeba, kuupeleka kwa watu wengine, ambao unapaswa kuanzia kwetu sisi wenyewe, ni kuwaelekeza watu ya kwamba wanapaswa kumcha Mungu na kumtukuza. Ni kuelekeza watu ya kwamba wanapaswa kuelewa ni ipi ambayo ni ibada ya kweli na ibada halisi. Ni kuelekeza namna ambavyo wanapaswa kumcha Mungu na kumtumikia katika kipindi hiki na kuandaliwa kwa ajili ya umilele katika maisha yao. Tunaitwa kwa ajili ya kufanya hayo mambo. Ninakutia moyo ya kwamba fanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana atatenda jambo katika maisha yako na utashuhudia makubwa. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, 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 bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Tunaitwa kuelekeza watu kumcha Mungu na kumtukuza katika maisha yao, na ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anapaswa kuabudiwa. Tunapaswa kuwatangazia watu saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Tunapaswa kuwatangazia watu ya kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja, na saa inakuja ambayo kila tunachokifanya, iwe ni mahali fulani pasiri kwa kujificha ficha au mahali pa wazi, kitawekwa wazi. Kazi unazozifanya iwe ni kwa siri au kwa wazi, zitawekwa wazi. Jambo lolote, neno lolote unalolitamka, iwe ni kwa siri au kwa wazi, yote hayo yataletwa hukumuni. Na ikiwa yataletwa hukumuni, jifunze kutenda mema, tembea katika mema, endelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, maana saa inakuja ambayo tutaokolewa. Lakini jambo la mwisho tunapomalizia fungu la 7, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Tunapaswa kuelekeza wanaume na wanawake katika ulimwengu huu ya kwamba wanapaswa kumcha Mungu na kumtukuza, na wanapaswa kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na kila kilichomo ndani yake, yeye aliyetengeneza vinavyoonwa na visivyoonwa, yeye ambaye uwezo wake na nguvu zake sio za kawaida, yeye ambaye mianzo yake hatuielewi, maana anaishi kwa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuelekeza watu habari ya mambo hayo waweze kuelewa na waweze kutembea kwayo, na jina la Bwana litaendelea kutukuzwa na kuinuliwa katika maisha yao.